Tukiongelea branding, branding inamaanisha, si umesikia watu wakijiita mimi ni brand. Ni ukweli, wewe ni brand. Anyway, we are brands, si ndio? It is a perception ama ni vile unafanya wanaosikiza muziki wako wakuone wewe na mtu wa aina gani. Nikipeana mfano, si mnajua, mbona jina yake inapotea sasa? Anajiita King of Gospel Music, anajiita nani? Wachana na King of Promotion. Eh? Ringtone, Ringtone. Chairman. Ukisikia tu chairman, unaona watu wanacheka. Ukiona wewe ukisikia tu chairman, unaona unasikia nini? Unasikia tu kucheka. Unaona hiyo vituko ya nini? So jiulize, ama Embarambamba. Ako na brand yake ya matope nakumbuka yote. So a brand is when I mention your name, what does somebody see in their head? Kama wakati tumesema about Ringtone, sijasikia mtu akisema, "Oh, mtumishi wa Mungu." Sijasikia mtu akisema hivyo. Mpakwa mafuta huyo. Tumeanza tu kucheka. Because that is the brand he has given to himself. It does not matter how many times you will say praise the Lord. Lakini wewe unajua mambo yake ni kwa pamoja. So that one is the, niseme kama a rough meaning of branding. What do people see you whenever your name is mentioned? I was so happy when Pastor Eston was telling me that we work together so much. When they mention PPMC, they remember me. Or when they mention PPMC, they remember my director. I felt so humble. I was like, wow, I'm humble. So when your name is mentioned, what do people see? Hiyo ndio swali. Tukitoka hapa leo tuweze kujiuliza. So mostly in branding, branding gives you identity and differentiation. Yani inakupa, tutaitaje? Yani utambulisho. Thank you for that. Inakutambulisha na inakutenga na wengine. Inakutambulisha kama hapa tumekuwa tukisema, umesema Ngaruiya, unasema hapana, Ngaruiya ni king of Kegosho. Unaona? So yani mtu akisema jina yako anaona who are you. So inakutenga kando na inakutambulisha as a person. So today ujiulize kama wewe ni brand and you would want to go to higher levels. Higher levels si kimziki tu, because the way you present yourself will determine who will want to associate with you. Kwa pamoja? For example, nilipeana mfano ya kina, I know I have very many examples. Nimekupatia mfano ya Nyashinski, si ndio? So Nyashinski wakati alikuwa Kleptomaniax akatoka kwanza. And it's a lesson we should also learn. Akatoka, akaenda akasoma, baada ya kusoma akarudi. Alafu akarudi na akajitambulisha kwa watu. By the way, last time uliniacha kama rapper. Saa hizi mimi ni mwimbaji. Mimi ni mwimbaji. Tuko pamoja? Aya, saa hizi nikisema tu jina Nyashinski, unaona nini? Unaona nini? Eh? Kuna mtu amesema dressing. Utaona rasta yake na miwani hizo shades zake za black, si ndio? That has become a brand. Actually, Nyashinski akiappear bila shades za black na ras, dogo utaanza kama naona kuna msanii hapa mazee. Hiyo ni brand. Wengine kama sisi, mimi nikiamua kunyoa bob watu wanasema watanisahau. Because guys have known me for years to have the same hairstyle. So it has become a brand. Tuko pamoja? So brand yako ni nini? Ni wigs mzuri. Ni wigs. Anadhani karibu angushe kichwa kwa stadi. So in fact sasa hivi sasa wakianza kusema Anastasia, mimi naona tu.
Kuna mwingine akasema yeye watu wanamjua ndio anarukanga juu ya lori. So that is, you have to choose how do you want to identify yourself. The way you identify yourself will determine watu wa gani sasa watakupatia kazi. Tuko pamoja? Na nikasema wengine wetu tumeji-identify kwa social media kama watu wa matusi. So in simple terms, companies cannot work with you because all companies apart from us as government do background check. There was someone who was fired from CNN because of a post they did in 2010 against the transgender people. Akafutwa kazi. So in simple terms, just make your social media as professional as possible. Make your social media as professional as possible. It is part of your branding. So tafuta mali nyingine ya ukatuni. So also being a brand gives you an opportunity to interact with your fans. If you are a popular musician, si ndio? Kwa watumishi wa Bwana sijui kama mnakuwa na fans. That's a question for another day. But it gives you, number one, inawateua. Kuna watu tu watakuwa wamekupenda because of who you are, si ndio? Inawasongesha kando. Then now it gives you that ability to interact with them. Maybe there is something you share in common in your brand. Tuko pamoja? So your brand is very important. Apart from setting you aside, it also sets aside your fans. Tuko pamoja? Another thing is your brand defines your credibility and professionalism. How credible are you? Yaani inaonyesha umaarufu wako wa kufanya kazi. Wanaweza kukuamini. Unafanya kazi kwa ustadi. Tuko pamoja? So your brand should consider that. It should be very professional. So kama ni social media, then choose to have, hata ukikuwa na mbili, still inakujanga inapatikana. But I remember this Tanzanian gospel artist called Joel Lwaga. Ati alienda kwa social media pages zake na akatoa picha zote za familia. Ile alikuwa amepost na bibi na watoto nini, and akaiwacha ibakie kuwa tu ni ministry. It was a hard thing. In fact, many people thought wamekosana na mke wake. Hadi akaja akajieleza akasema, hapana, niliamua kwenda professional. Niliamua hapa itakuwa ni muziki na muziki na muziki peke yake. If you want to do maybe your family affair or your podcast or whatever, you can open another channel and then do that. Kuna watu hawana interest huko. Sawa. So pia kuna that one. Then your brand also will determine how far you go. Your brand will determine how far you can go. So if you brand yourself as a politician, then your seasons will always be wavy. After every 5 years, kuna kuyumbayumba. Tuko pamoja? I have done many campaign songs, but people don't know what I've done. Especially for the former president, I have done. But no, watu wengi hawakuweza kujua. Because I like being incognito. It is one of the, yani, huko tu nyuma. Huwezi jua. So ni kazi yangu tu, if you want my work, somebody will recommend you to me. Nani anafanya kazi nzuri. Because I am not a political brand. I am not. I am just a musician. Tuko pamoja? So the way unajiweka itaamua utafika wapi na muziki yako. So choose your path wisely. If you're a gospel artist, then draw the line clearly. One of the things some people have made is to rub the line. Anaruka huko. Just draw the line so that you just have a long-lasting career. Kuna wengine wetu tutakuwa kama mkora. Sawa sawa. That's a debate for another day. Because there is quite a lot again hapo ndani. Tuko pamoja? So, Tukiongelea about branding, branding is not now limited to the way you present yourself. So kama sisi hapa ni wanamuziki, it goes down even to your style of music. Kama tumeongelea Ngaruiya kama King of Kigocho. So watu wanamjua for Kigocho. Tuko pamoja? Haya, kuna rafiki yangu sana tulifanya naye kazi anaitwa Muraya wa Twist. Unamjua tu huyo jamaa ni Twist. That is his brand. So mtu kama anatafuta that ka elderly touch and feel and approach, they know who to go for. Tuko pamoja? Kuna watu wa benga kama MCA. Sio? Unamjua Muthoni Kifagio na mambo yake. Kuna wale watu wa hip hop. Mimi ni Mumbere. Wangu Mumbere. Ndio? Ati Mumbere, oh, nimesikia hip hop ni huko huko kwa chini, kwa milima huko. Anyway, but that is, hivyo ndio amejibrand. So if someone is looking for a hip hop artist from this region, wataanza kutafutana hivyo, because that is how you have branded yourself. Tuko pamoja? Yeah. So, and at times, kama hauna brand, you can start from there. You can decide by choosing and say, I want to major in benga. I want to major in reggae. Or I want to major in whatever. Then you start building your brand from there. Then, as you develop your brand, have a clear vision. Na hii it's tied to the longevity of unataka kukaa kwa industry kwa muda gani. Have a vision. Tuko pamoja? After having a vision, research. Hizi ni vitu nimewaambia kutoka tuanze. Research about what you want to do. After doing that, now you can go on and do things kama hizi za Sharon, mtoto wa mama. You can decide to have a logo. You can decide to have a brand. Something that identifies you. Have some professional pictures. Create a website. Now people get to know you. Tuko pamoja? So sasa hapo ni as we continue now branding ourselves professionally. You can now even start selling merchandise. Merchandise unajua ni nini? Mavazi kama haya ya Sharon. You can have jumpers. Kama hii unaweza amua mimi ni Mkenya daima, have a merchandise like this. Unaweza amua kuuza viatu ambavyo viko na lebo yako. It is another side of money making. Nilisikia mama akisema, and it's something I've also addressed it. We were doing a workshop in Mombasa the past weeks. And I was telling guys, musicians, at times we are just satisfied to bora tumeimba na tumeimba na muziki imeshika. Done. We are not interested in what comes after that. The earnings from it. Utamu sasa ya kukuwa mwanamuziki. At times we don't focus. Alafu kazi ni serikali saidia. But most of the time, especially in our craft, sio serikali saidia. Ni wewe tu. Ni wewe tu. Like, I was shocked. Nilikuwa naambiwa kuna watu hawajui Boomplay ni nini, and they have been in the industry for over 10 years. Ukiambia mtu Spotify ni nini, hajui Spotify ni nini. So those are some of the things that I think Pastor Eston here is trying to enlighten us. Like, guys, I'm earning from my music. Can you come together with me so that we can earn together? Tuko pamoja? So ensure you support him. Then tuendelee kusaidiana, si ndio? Then, chenye nimesema, the use of social media. Make your social media professional. Make your social media professional. Tuko pamoja? Social media ikuwe professional. Vitu ambavyo unapost pale viwe vitu vinajihusisha na kazi yako. Isiwe stori zingine. Usianze kwenda kupiga kama hupendi gavana wenu, unaenda kumpigia. Hapana. Just fanya to ensure that everything you post on your social media is in line with your work. Sawa sawa.
You can have a wide branch. Like for example, you could be doing music, unauza nguo na nini, but just ensure that it is business oriented. Tuko pamoja? And then you can decide to create your fund elsewhere. But it's even better when you keep your family off social media. It is safe for you. Hakuna mtu ataanza kusumbua mtoto wako mahali, baba yako, mama yako. Keep them off. And then maintain. Yeye ataanzisha yake huko, guys will realize you are related later. Kwa hiari yako. Tuko pamoja? Yes, na mimi namalizia because my time is really gone. And also, the people who also help in shaping your brand are the music producers. So when you select a certain music producers, for example, we have Bweni as a music producer stroke videographer, si ndio? Kama umeamua you want to go with that sound and that style of production, then that becomes your brand. Ni sawa? Kama umeamua ni beat ya Mavo, enda na hiyo beat. Kama ni Hope Music, sijaona hiyo. Kama umeamua ni Hope Music, go with it. I'm still alive. Go with it. Tuko pamoja? Yes, that one is another way of branding. Na watu wameonyesha hiyo branding vizuri. Tumeongelea Nyashinski sana. Kuna watu kama Octopizzo. Amekuwa na vitu zake huko Kibera and it has helped him tour the world. Saizi, in fact, Octopizzo earns more from selling clothes than selling his music. And because music became a way for him to get funding and to do other things. So even as you do this music, si ati umefungiwa na hapa. You can start from here and then it opens more doors to do other things. You can feature in a movie because you are a big name. You can do other things. Tuko pamoja? People like Shiru wa GP. Ukisikia tu Shiru wa GP tayari unajua ushaona Shiru wa GP kwa kichwa yako. Ushaona tu akidance na vile anaruka. You already know. That is Shiru wa GP. Tuko pamoja? So those are some of the branding. And it's also one criteria that one day made us invite her to work with us because we were looking for that. Tulikuwa tunatafuta hiyo energy. Tuko pamoja? So I think I'll stop there. In case you have any questions, you can always reach out to me. I know.